Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa elimu ya kutosha kuhusu athari za vitendo vya ukeketaji kwa wanawake pamoja na vitendo vya ukatili wa kijinsia ni moja ya sababu iliyotajwa kwamba inachangia kuendelea kufanyika kwa vitendo hivyo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa pamoja wa wadau wanaopinga vitendo vya ukeketaji wanawake kutokana na athari zake kwa mtoto wa kike, mkutano ambao umeandaliwa na TGNP Mtandao na kufanyika katika kata ya Kipunguni.
Vitendo vya ukeketaji na unyanyasaji wa kijinsia vinashindwa kuisha haraka ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya kutosha katika jamii yetu inayotuzunguka, hasa kutoka kwenye makabila ambayo yenye mfumo dume na yenye mila na desturi za ukeketaji. Na ukeketaji kwa upande wa mkoa wa Mara wanachukulia kama mtu akikeketwa ni kama ushujaa vile, ni sifa, wakati sio sifa, ni unyanyasaji wa kijinsia na wanasababisha maumivu ya kisaikolojia kwa watoto wanaofanyiwa hivyo vitendo.
Kama mnavyofahamu, ukeketaji unaendana na ndoa za utotoni. Mabinti wengi baada ya kukeketwa wanaolewa. Wanapoolewa pale ndio ambapo tunakuta ndoa za utotoni, kwa sababu wanakuwa hawajatimiza umri wa miaka 18.
Watu wanaenda kutahiri watoto wa kiume huko huko, wanaficha watoto wa kike na wanafanywa kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona hii hali ipo sana, hasa waathirika wa huku Kipunguni ni wengi, lakini watu hawasemi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara mbalimbali nchini wanatarajiwa kwenda nchini China kuhudhuria maonesho makubwa ya kibiashara yatakayofanyika nchini humo mapema mwezi ujao, ambapo katika maonesho hayo wafanyabiashara wa Tanzania watatumia fursa hiyo kujifunza mambo mbalimbali hasa kwenye sekta ya viwanda. Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Kinyago Travelers Bi Diana Gaspar amewaambia waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam kwamba ziara hiyo kwa wafanyabiashara wa Tanzania nchini China pia inalenga kuunga mkono mpango wa serikali wa kufungua viwanda hapa nchini kwa kujifunza vitu mbalimbali.
Kwa hiyo hii trip itatusaidia sisi kwenda China kuona wenzetu wanafanya nini, lakini pia ni wakati muafaka sana wa kukutana na wale wamiliki wa viwanda wenyewe. Kwa hivyo tutapata bidhaa nyingi kwa bei nafuu zaidi. Hasa hasa kinachotupeleka ni kuna maonyesho makubwa sana ya viwanda au maonyesho makubwa sana ya biashara. Hapa kwetu ni kama maonyesho vile yalivyo ya Sabasaba, na kule wana maonyesho makubwa sana ya biashara. Hivyo tunaenda wafanyabiashara, na ndio maana ninatoa wito kwa wafanyabiashara wengine na hata wafanyakazi na watu wengine kwa ajili ya kwenda kuona bidhaa zilizoko China, kuangalia fursa, ni vitu gani utabeba China ulete huku, na huku utabeba nini upeleke China.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kuwepo kwa matarajio ya mvua za masika hapa nchini kuanzia mwezi ujao, wakazi wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, wakiwemo wafanyabiashara na madereva wa vyombo vya moto, wameikumbusha serikali kuhusu kuifanyia matengenezo barabara ya Kijitonyama Mabatini ili kuepukana na usumbufu utakaojitokeza ikiwemo kushindwa kupitika. Wakizungumza na Kurasa leo, wamesema kama haitatengenezwa mpaka mvua zitakapoanza, hali itakuwa ni mbaya zaidi, kwani hata biashara zao watashindwa kuzifanya, huku madereva wa vyombo vya moto wakieleza.